Asante Mungu wetu kwa sababu neema yako itaambatana nasi na Roho wa Bwana ukatufundisha yale yote ambayo umekusudia kwa utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mwili wako dhabihu iliyo hai. Mwili wako dhabihu iliyo hai. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 na mstari ule wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo sisi tunapaswa kuitoa miili yetu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu, na tunaambiwa hiyo ndiyo ibada yenye maana. Miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, hiyo ndiyo ibada yenye maana. Tunapokuwa tumemjia Kristo Yesu, tumemwamini, amekuwa Bwana na Mwokozi, tumesamehewa dhambi zetu. Ujue dhambi hizo tulizifanya kutumia miili yetu. Tulifanya uovu, tulifanya dhambi kutumia miili yetu. Ikiwa sasa tumemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na tena tumejitoa kwake ili yeye awe Bwana wetu, sasa huyo Yesu, hii miili ambayo tulikuwa tunaitumia kufanya dhambi, sasa anataka iwe dhabihu iliyo hai, iliyo takatifu, ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba hiyo inakuwa ni ibada yenye maana sana mbele za Mungu. Lakini sio hilo tu. Hii miili ambayo tunaitoa kuwa dhabihu, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo miili hii inafanyika kuwa hekalu. Inakuwa ni hekalu, na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Miili iliyotolewa kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu sasa ni hekalu ambalo Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma zaidi katika maandiko, Biblia inaeleza jinsi ambavyo miili yetu hii miili mbele za Mungu, yeye anasema sisi ni mawe yaliyo hai, kwa sababu Kristo Yesu mwenyewe anatajwa kwamba yeye ni jiwe lililo hai lililokataliwa na lililokataliwa na watu. Kwa hiyo anatufanya sisi kuwa mawe yaliyo hai ambayo tunajengwa kuwa nyumba ya Roho. Kwa hiyo mwanadamu katika kuumbwa kwake tumeumbwa ili tufanyike kuwa nyumba ya Roho. Kila mwanadamu ndani yake kuna nyumba ya Roho, na tena mahali pengine tunaitwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, fuatilia vizuri, kuna kitu kikubwa sana hapa ambacho Roho Mtakatifu anataka kufunulia leo, na Tuweze kubadilika, tupokee baraka za Bwana katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 5. Mumwendee yeye, huyo ni Yesu anayetajwa hapa. Mumwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Huyo ni Yesu. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona maandiko haya kwamba sisi ni mawe yaliyo hai na tumejengwa kuwa nyumba ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi tena Wakorintho wa kwanza sura la 6. Wakorintho wa kwanza sura la 6 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Liweke akiba hilo neno linalosema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ukiokoka wewe unakuwa si mali yako mwenyewe. Kwa nini? Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Unaona miili inavyotajwa eh? Unaona mwili wako unavyotajwa eh? Tumtukuze Mungu katika nini? Katika nini? Kumbe kupitia kwa mwili wako unaweza ukamtukuza Mungu, au kupitia kwa mwili wako unaweza pia ukamwaibisha Mungu. Kama kuna kumtukuza, basi ujue kuna kumwaibisha. Lakini maandiko yanasema kwamba ninyi si mali yenu wenyewe. Kama mimi si mali yangu mwenyewe, ni mali ya nani? Maana mlinunuliwa kwa thamani. Mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Aha. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Twende sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Twende hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi, sisi. Sisi hapa ni hekalu la Mungu lililo takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anashangaa, yeye ambaye ametupa ukuu wa namna hii. Maana sio sisi kwamba tuliomba, ni Mungu aliyetupatia ukuu wa namna hii, kwamba sisi tuwe ni roho, tuwe ni nyumba ya roho wake, tuwe ni nyumba ya roho wake. Na tena anatufanya kuwa hekalu. Hekaluni ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la Mungu ni mahali panapopaswa kuwa patakatifu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Maana hapo panafanyika kuwa maskani ya Mungu, hekalu lake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatushangaa jinsi ambavyo yako maandiko haya yanayotufanya sisi kuwa wakuu sana, wakuu sana mbele za Mungu.
Wakuu sana hata mbele za shetani. Kama sisi ni wakuu mbele za Mungu, ni zaidi sana kwamba sisi ni wakuu mara nyingi zaidi mbele za shetani. Maana huwezi kulichezea hekalu la Mungu. Amen. Na yeye anasema atakayelichezea hekalu la Mungu, Mungu atadili na mtu huyo. Mungu atashughulika na huyo ambaye analichezea hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Na hekalu hilo ni mimi, ni wewe tuliomwamini Yesu na kumpa Kristo maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye mwenyewe anashangaa tena jinsi ambavyo sisi hatujui, hatuelewi na hayo yote. Wanadamu hawajui. Ni ajabu. Yeremia sura ya 8 na mstari ule wa 8. Yeremia sura ile ya 8 na mstari wa 7, samani, mstari wa 7. Yeremia 8 mstari wa 7. Maandiko, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Anatushangaa kwamba ndege wanajua nyakati zao, ndege wanafahamu hayo yote ambayo amewapangia yeye mwenyewe Mungu kwa ajili yao, lakini watu wake, hapa anazungumza na watu wake, watu wake ni watu waliookoka, watu wake ni sisi tuliomwamini Kristo. Anashangaa kwamba sisi hatujui. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa sisi ni nyumba ya Roho, ikiwa sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, tujue Roho wa Mungu anakaa mahali patakatifu, maana huyo ni Roho Mtakatifu. Na watu wengine ukiwaeleza habari za utakatifu wa mwili, wanakuambia utakatifu ni rohoni. Mungu anaangalia katika roho, maana utakatifu ni jambo la rohoni. Hapana, utakatifu unaanzia rohoni na utathibitika katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanazungumza kabisa kwamba tunatakiwa kuwa watakatifu. Tunatakiwa kuwa watakatifu katika na kujitenga na uchafu wote katika mwili na roho yote, kwa sababu mwili nao tunaambiwa ya kwamba ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo ikiwa sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, lazima tujitakase na tuwe safi mwili na roho, maana ni nyumba ya roho hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Katika kumcha Mungu. Kwa hiyo tunajitakasa nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho wote kote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kufanya katika kuishi maisha ya utakatifu katika mwili na roho, kwanza mtu lazima afundishwe hivyo kwamba utakatifu ni mwili na roho. Na baada ya kujifunza, mtu mwenyewe sasa katika kuishi kwake aishi akichukua tahadhari, aishi hali akijua ya kwamba yeye ni mtu aliyeokoka, na kwa sababu ameokoka anatakiwa ajitakase na uchafu wote wa mwili na roho, Hali akijua ya kwamba mwili wake ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo huyu mtu atajiangalia jinsi anavyoenenda ili asije akalinajisi hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inategemea kwamba unautumiaje mwili wako. Unajua ya kuwa hiyo ni nyumba ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Mwili wako, ngoja mimi nikwambie jambo hili, kwa kujua au kutokujua, limewatenga watu wengi na Mungu. Limewatenga watu wengi na Mungu, ijapokuwa wameokoka, kwa sababu Mungu alipohitaji ushirika na yule mtu, anapokuja anakuta mtu yule mwili wake umenajisika, na hivyo hatupati ushirika wa Roho Mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, iweni watakatifu kwa maana Mungu aliyetuita ni nani? Ni nani? Ni mtakatifu. Tuwe watakatifu kwa sababu Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyetuita, yeye mwenyewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile ambayo kilicho kitakatifu kinaweza kikachangamana na kilicho kichafu. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyetuita ni mtakatifu, na anasema tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Mwenendo ni tabia. Katika tabia zetu wakati wote tuwapo hapa duniani tuwe watakatifu, maana ni yeye aliyetuita ni mtakatifu, na anataka kuwa na ushirika mtakatifu na sisi watu wake. Lakini jambo hilo ni gumu, kwa sababu nyakati tulizo nazo hizi watu hawafundishwi juu ya utakatifu, na kwamba tunapaswa kuwa watakatifu katika mwili na roho, na kwamba hii miili yetu hii kwanza tumenunuliwa kwa thamani. Sisi si mali yetu wenyewe, hatuwezi kufanya chochote tunachotaka kufanya katika miili hii, kwa sababu si mali yetu, kwa sababu tumenunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo lazima tuangalie jinsi tunavyoenenda, tabia zetu. Tumenunuliwa. Je, ikiwa si mali yetu, tunafanya kama vile mwenye mali anavyohitaji? Tunafanya kama vile mwenye kutununua anavyohitaji? Wengi sivyo ilivyo. Kila mtu anafanya aonavyo yeye kwamba inafaa juu ya mwili wake, na hilo likasababisha kunajisi mwili, na mwili unapokuwa umenajisika unapoteza ushirika na Roho Mtakatifu ambaye yeye anakaa katika hekalu lake ambalo ni mwili wako. Anakuacha, anaondoka. Jambo hili limewafanya watu wengi tunaojiita Wakristo leo, tunaompenda Mungu, tunashangaa, tunaona mambo mengi, mbona hayaendi? Mbona hayaendi? Imekuwaje? Mbona hayaendi? Kumbe tumepoteza ushirika wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tumeenenda kama tulivyoona sisi inafaa, na sio kama mwenye hekalu anavyoona inafaa na anavyohitaji sisi tupate kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana hekalu ni la nani? Hekalu ni la nani? La Mungu. Kama hekalu ni la Mungu, mwenye hekalu lake yeye analo neno kwa ajili ya hilo lililo hekalu lake ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo namna yoyote ile ya kwenda namna iliyo kinyume, tunainajisi miili, na tukiinajisi miili, Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu akiondoka, tunabaki wenyewe, tunaanza kutumia akili, Tunaanza kutumia ubinadamu wetu, tunaanza katika mambo ya Mungu tunaanza kutumia akili, katika mambo ya Mungu tunaanza kutumia hekima zetu wenyewe. Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa. Na mtu atashangaa, atasema mimi bwana ninaomba tena ninafunga na kuomba, kwa nini? Ni kweli unafunga na kuomba, lakini Bwana hayuko pamoja na wewe. Mwili wako umekuwa disconnected. Mwili wako umeachanishwa na Roho wa Bwana, unakwenda mwenyewe kwa uzoefu wako. Bwana tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kuna mambo kama mawili matatu hivi ambayo nataka tujifunze siku ya leo, ambayo tunayatumia sana au miili yetu tunashirikisha sana katika mambo hayo na kusababisha kukosa ushirika wa Roho Mtakatifu, na hata tunaona ni kama Mungu ametuacha. Ni kweli Mungu anakuwa mbali nasi kwa sababu ya unajisi unaoonekana katika miili yetu. Na jambo hili ni muhimu tukajifunza, litusaidie sasa na wakati mwingine wote ujao, katika jina la Yesu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu anakaa mahali patakatifu, anatembea na watu watakatifu, na tena anatuagiza vituo vyake, mahekalu yake yawe matakatifu, yasiwe najisi, isije yeye akayaacha mahekalu hayo, akaacha kuhudumia vituo hivyo, akatuacha watu wake, kwa sababu amekuta vilivyo najisi, na yeye kwa sababu ni mtakatifu ataondoka hapo, atakaa hapo, atakaa hapo. Kumbukumbu la Torati sura 23 na mstari wa 14. Kumbukumbu 23:14. Kumbukumbu 23:14. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo kiwe na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu akija, labda tumemwita, tunamhitaji na yeye anaitika. Anapoitika anataka kutuhudumia. Hata mahali pengine katika Zaburi maandiko yanasema kwamba malaika wa Bwana huzunguka katika vituo vyetu ili apate kutuokoa. Sasa malaika wanaweza wakaja namna hiyo, lakini wakakuta vituo au kituo chako au hekalu lako, mwili wako sio safi. Huyo malaika anageuka, anakuacha. Unakumbuka wakati ule Daniel alipokuwa naomba, malaika alikuja kuleta majibu. Amen. Na naambia kwako Daniel, nimetumwa wewe upendwae na Mungu, wewe ambaye unapendwa sana, nimetumwa kwako, nimeleta majibu tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba, nalitumwa kwako, lakini hao wakuu wa Uajemi walinizuia. Malaika ameleta majibu kwa Daniel. Kumbe tunapoomba wako malaika ambao wanatumwa kutuletea majibu ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaweza kuona malaika anazungumza na Daniel jinsi ambavyo ametumwa kuleta majibu, lakini malaika huyu alikuja kwa Daniel akakihudumia hicho kituo ambacho ni Daniel, kwa sababu kituo hicho kilikuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Laiti malaika anatumwa, lakini anakuta kituo sio safi, kituo kina unajisi, huyu malaika hatasema na wewe, hata kuletea majibu, ataondoka. Maana hiyo ndio kanuni, na ndivyo Mungu alivyosema kwamba ikiwa atakuja na atakuta kituo sio safi, kituo ni najisi, akaona kitu kwako kisicho safi, anageuka na kukuacha. Sasa hapa ni swala la mtu binafsi, unaufanyia nini mwili wako? Wewe ulio huo mwili Ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Roho. Na ngoja nikwambie, hakuna wakati ambao mwili utakuwa empty. Kama hata kuwako Roho wa Mungu, kwa sababu kituo chako ni safi na una uhusiano na ushirika na Mungu, Roho Mungu asipokuwako kwako, zitakuja roho zingine zitakaa hapa. Hakuna wakati ambao utakuwa mwili wako utakuwa ni nyumba ambayo haina mpangaji, haina roho. Ni nyumba ya roho. Biblia inasema kwamba ni nyumba ya roho. Roho ziko za aina nyingi. Ziko roho za Mungu na ziko roho chafu, roho za giza, roho za mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wamefanyika kuwa nyumba ya maroho ya mashetani pasipo wao wenyewe kujua. Kumbe unapokuwa unalinajisi hekalu la Mungu na Roho wa Mungu akaondoka, Roho wa Mungu akiondoka, hutabaki tupu, hutabaki tupu. Lakini yale maroho mengine yatakuja, yatachukua hiyo nafasi. Unakumbuka Yesu alipokuwa anazungumza juu ya mtu ambaye ametokwa na pepo, jinsi ambavyo pepo wale wakitoka wanarudi tena kuangalia kama mahali pale pako tupu au namna gani. Akikuta pako tupu, anarudi na pepo wengine saba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo sura ile ya 12 mstari ule wa 43 mpaka 45. Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Maandiko yanasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Kwa nini? Aliporudi amekuta mahali pale pako tupu. Sasa vivyo hivyo, ikiwa Roho Mtakatifu atakuacha mahali hapo pana nini? Pako na nini? Roho Mtakatifu akiona ni kuna unajisi akaondoka akaacha hiyo nyumba ya Roho, kunakuwa na nini tena? Inakuwa tupu, si ndio? Inapokuwa tupu, kwa sababu Roho ameondoka, mahali hapo hapata baki tupu. Mapepo, kwa sababu wewe ni nyumba ya Roho, tumejengwa na Mungu, tuwe nyumba ya Roho. Hakuna wakati utakuwa free, hakuna. Aidha ni Roho Mungu achukue hiyo nafasi au roho chafu zichukue hiyo nafasi. Hiyo ndio kanuni. Kwa hiyo lazima tujue mambo yale ambayo tunayafanyia mwili, tunayoshirikisha miili yetu, je, hayanajisi mwili na kusababisha Roho Mtakatifu akaondoka? Maana sisi ni hekalu la Mungu. Sasa yako mambo machache ambayo nimeyaweka hapa ambayo yanaweza kuwa sababu pia ya sisi kuinajisi miili yetu na Roho akatuacha na roho chafu zikachukua nafasi. Jambo la kwanza, mambo yale ambayo tunayafanyia miili yetu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu mwenyewe kuna mambo ambayo hayaruhusu au hairuhusiwi miili yetu hii tukayashirikisha. Tunainajisi miili na jambo hilo linakuwa ni dhambi mbele za Mungu. Kwa mfano, Mungu anatuelezea hata jinsi ya kunyoa, kwamba usifanye tu kama upendavyo. Kama unanyoa, nyoa nywele zako vizuri. Lakini maandiko yanasema tusinyoe denge denge, au kuna watu ambao kwenye nywele zao na kunyoa wanafanya fanya vituko kwenye nywele huko kichwani. Mara amenyoa upande mmoja, upande mwingine ameacha. Mwingine amenyoa hapa, kwingine ameacha. Wewe ni hekalo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hekalo la Mungu lililo takatifu. Mungu anataka tufanye tu yale mambo ambayo yanaruhusiwa ndani ya hekalo lake.
Hekalu kama hivi tulivyo hapa kanisani, hatuwezi kufanya kila kitu hapa. Kuna mambo yanaruhusiwa humu ndani na yako mengine ambayo Mungu haruhusu ndani ya hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati mmoja Yesu alipoingia hekaluni akakuta watu wanafanya biashara, wamegeuza hekalu la Mungu, wanafanya business ndani, wanauziana si vitu gani na nini. Yesu alifanyaje? Alizipindua meza zao, akazipindua zile meza, akasema hamuwezi kuifanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo kuna namna na wewe ambaye ni hekalu la Mungu unaweza ukaifanya mwili wako kuwa pango la wanyang'anyi. Na wanyang'anyi ni nani? Nakuuliza, wanyang'anyi ni nani? Wanyang'anyi ni mapepo. Mapepo. Usiufanye mwili wako kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 19. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 27 mpaka 28. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Mungu anazuia chale. Chale. Wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Msiandike zile tattoo. Kuna watu wanaandika maandishi sana siku hizi na imekuwa ni kama fashion hivi. Watu wanajichora chora kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tumewahi kuona watu wanajiandika andika na kuchora chora. Sasa hili ni hekalu la Mungu. Hatuwezi kuandika andika tu maneno humu. Unaona, tulioyaandika ni maandiko haya tumeyatoa kwenye Biblia. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Tukaandika Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 8. Sasa hatuwezi tu kuandika andika mtu tu anajisikia kuandika hapa, anakuja na kalamu zake anaandika andika humu, hairuhusiwi. Hili ni hekalu la Mungu, hapa ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwili wako ni hivyo hivyo, si mahali pa kuandika andika tu, oh, sio I love you, sio nini, unaandika sio jina la mpenzi wako, sio nani, hairuhusiwi hiyo. Nenda kaandike nyumbani kwako, lakini si katika mwili ulio hekalu la Bwana, katika jina la Yesu. Ukifanya hivyo unalinajisi hekalu, unaunajisi huo mwili wako, Roho wa Bwana anaondoka. Alafu sio hilo tu, hekalu hilo linakuwa ni pango la wanyang'anyi. Ndio maana unaweza kuona leo watu wengi waliookoka leo wana mapepo. Ni kweli, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tumjui Mungu, njia zetu zinaweza kuwa zimekaribisha kuwa na mapepo. Lakini tukishaokoka, kwa sababu tumefanyika kuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, mapepo yale ambayo tulikuwa nayo kabla tujaokoka lazima yaondoke katika jina la Yesu. Kwa sababu sasa miili yetu imekuwa ni hekalu takatifu la Roho wa Mungu. Pepo hawezi kukaa tena humu ndani, isipokuwa ikiwa sisi wenyewe tunaendelea kuinajisi miili yetu, ikiwa tunaendelea kufanya mambo yasiyo sawa, wale pepo wataendelea kukaa, wale pepo wataendelea kudumu. Lakini si kwa mtu ambaye anajitambua na amejua kwamba sasa ameokoka, amemwamini Yesu, mwili wake sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu, hakuna kichafu kinachoingia humo. Mimi nakwambia pepo lazima waondoke, nguvu za giza lazima ziondoke katika jina la Yesu, kwa sababu hakuna chochote kilicho rafiki ambacho kinaweza kikawavutia kukaa humo, hakipo. Lakini kwa sababu watu waliookoka hawafundishwi na kuelezwa jinsi ambavyo miili yao ni takatifu, miili yao ni takatifu, ni hekalu takatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, na Sisi tunakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Na tena mahali pengine Mungu anasema kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kuna nguvu ya ufalme ndani ya maisha yetu. Nguvu za giza zitakuja, lakini hazitatuweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tupasavyo kwamba namna yoyote ile kuwa na maandishi katika miili yetu, kuwa na sina na machale, si vitu gani, vitu hivyo havituhusu kabisa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hivyo kwamba sisi tumeokoka. Kama tumeokoka, sisi ni hekalu la Mungu, tena lililo hai. Maana hekalu linaweza ikawa ni hekalu limekufa. Sisi ni hekalu la Mungu lililo hai. Kwa sababu hiyo mambo yote ya kunyonyoa denge, kunyoa denge, si vitu hivyo, sisi havituhusu, vinawahusu wao wasiomjua Mungu, kama tulivyotangulia kuangalia katika mistari ile mahali pale kwenye mambo ya Walawi sura ile ya 20 ya 19 mstari wa 27 mpaka 28. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Mstari wa 27. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama mwilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akikaa katika neno hili ameulinda mwili wake usinajisike, na tena linakuwa ni hekalu takatifu ambalo Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, usiutumie mwili wako katika uasherati na uzinzi. Oh, hapa ndio watu wengi wameharibikiwa. Watu wengi wameharibu maisha yao hapa. Watu wengi wameharibu hatima yao hapa kwa sababu ya kulinajisi hekalu la Mungu kwa njia ya uasherati, kwa njia ya uzinzi, na kusababisha Roho wa Bwana anaondoka na mtu huyu anapoteza ushirika wake na Roho Mtakatifu. Unapoteza ushirika wako na Yesu na Mungu wote kwa ujumla, kwa sababu ya unajisi na uchafu ambao umeuruhusu kuingiza katika hekalu la Bwana kwa njia ya uasherati au ya uzinzi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 17. Je, hamjui kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Hebu sikiliza. Miili yenu ni nini? Mwili wako ni nini? Je, hamjui kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha, anakataa, hasha. Au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Yaani sio nielezeje hapa ili unielewe. Kama tulivyosema kwamba tumenunuliwa, sisi si mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Kristo. Kwa hiyo viungo vyako vyote katika mwili wako ni viungo vya Kristo. Huwezi kuvichukua viungo hivyo ukavitumia kama wewe upendavyo, kinyume na yeye aliyekununua ambaye ni Kristo. Lakini anasema dhambi hii ya uzinzi au uasherati, mtu anakwenda kujiungamanisha na kahaba.
Unakwenda kufanya hilo tendo sio halali na unaungana na mtu huyo. Sasa watu hawajui kwamba Biblia inasema kwamba aliyeungwa na kahaba basi umekuwa mwili mmoja naye, kwa sababu ni kanuni ya kibiblia kwamba mke wako unapokuwa mmeoana mume na mke, Biblia inasema kwamba ninyi mnakuwa mwili mmoja. Lakini tendo la ndoa ndilo linalowaunganisha ninyi kuwa mwili mmoja, na katika ndoa hivyo haina tatizo. Lakini inapokuwa unafanya jambo hili kwa njia ya uzinzi au uasherati, unakwenda kuwa mwili mmoja na yule unayekwenda kulala naye. Sasa wewe ni nyumba ya roho, na kama ni nyumba ya roho inategemea huyo mtu unayekwenda kulala naye ana maroho gani. Oh, hapa watu wameharibu hatima ya maisha yao, watu wameharibikiwa maisha yao hapa. Wako watu wengine pasipo kujua, unakwenda kulala na mchawi. Huyu mwingine unalala naye ni mganga wa kienyeji. Huyu mtu mwingine analala naye, huyu analaana, ana mikosi, analaana. Huyu mtu ambaye unakwenda kulala naye ana maroho ya mauti. Huyu mtu ambaye unalala naye ana maroho ya magonjwa. Ndio maana wengine wanapata magonjwa halisi kabisa baada ya tendo hili, anaanza kupata magonjwa ya zinaa, kwa sababu hayo ni maroho ambayo yako ndani ya yule mtu, na unapokuwa unalala naye hivyo vitu vinahama kutoka upande ule wa yule mwenzio vinaingia kwako. Kwa hiyo unaruhusu kuingiza mikosi, unaruhusu kuingiza roho za mauti, roho za umaskini, roho za kila, yaani uchafu wa kila, mapepo ya kila namna unayojua. Maana hujui yeye naye huku alikopita amepita wapi na wapi na wapi, ameyazoa yote anayo katika mwili wake. Wewe unakwenda kukutana nayo yote, unabebeshwa. Oh, watu wengi wa Mungu wameharibikia hapo, wameishia hapo. Kwa hiyo baada ya hapo kuomba kwako hakutakusaidia, kukemea kwako hakutakusaidia, kwa sababu wewe umekwisha kuwa nyumba ya maroho machafu, umekwisha kuwa nyumba ya mashetani uliyoyapata kwa mtu uliyelala naye, umekwisha kuwa ni mtu wa ajabu. Mtu huyo alikuwa ana roho za mauti, lakini roho za mauti zimeanza kumfuatilia baada ya kuwa amekutana na mtu ambaye yeye anatembea na mauti. Watu na majini. Mwingine sio kwamba nayo kwa bahati mbaya, hapana, ni mambo ambayo yeye mwenyewe amewaendea kwa mganga wa kienyeji, akaenda kwa wachawi, akaenda kwa waganga, akasema mimi nataka mnizindike, mimi nataka madawa, mimi nataka hichi na hichi, oh, nataka mimi niwe na majini, na anayo hayo majini. Anakuja kwako mtu wa Mungu. Sikiliza, sikiliza nikueleze. Yaani watu wengi waliookoka wameishia hapo na wengine wamezikwa. Ngoja mimi nikwambie, hawa watu si kwamba wanafanya kwa bahati mbaya, hapana. Shetani hii kanuni anaijua kwamba huyu jamaa ana kiherehere chana, anajifanya ni mlokole, huyu jamaa anajifanya ni mtumishi mzuri sana wa Mungu, huyu jamaa anajifanya hivi na hivi. Wanakuletea hayo maroho kwa njia ya ngono. Mimi nakupenda sana, nitakupa unachotaka, nitakupa kama ni fedha na nini. Unakubali, ukienda you are finished. Kwisha, kwisha habari yako, kwisha, kwisha. Ulikuwa unaomba, si una roho, kwisha, kwisha, hatutakuona tena unaomba, hatutakuona tena unafanya kazi ya Mungu hapa, hatutaona chochote, kwisha. Kwa nini? Ulimruhusu mtu mmoja tu aje maishani mwako, na alipokuja akahakikisha anaharibu kila kitu cha kimungu ulicho nacho. Huyu mtu amebebeshwa mabomu, huyu mtu amebebeshwa vitu hatari. Ukikutana naye, mimi nakwambia, yani wokovu wako you are finished, utumishi wako you are finished. Bwana Yesu asifiwe. Na msema, mimi sinaenda tu mara moja. Mimi huyu kwanza ananisaidia, anakusaidia. Anakusaidia. Huyu ni agent. Watumishi wengi wameishia hapo. Oh. Watu walikuwa wazuri, wana upako. Watu walikuwa na nguvu za Mungu. Watu walikuwa na utumishi mzuri. Alipoingia tu kwenye laini hiyo, kwisha.
Shimoni moja kwa moja. Upo uchawi unaopitia kwenye ngono, for your information. Uchawi kabisa. Mimi nimeshakutana na hao watu na tena nimefundishwa. Ukiona nafundisha, nimefundishwa. Wewe ni mtu ambaye una Mungu, unamtukuza Mungu, yaani Mungu yuko kwako, una upako, mambo yako ni mazuri, ukiliitia jina la Bwana, Bwana anajibu, unatembea kwenye anointing na nini. Jiangalie sana, take care. Hakuna namna iliyo rahisi ya kummaliza mtu kama njia ya ngono, kwa sababu ni kanuni kwamba unapolala naye huyo umeunganishwa naye, makorokoro yake, yani kama ni mtu wa kuzimu amekuunganisha na kuzimu yake, kama yeye ni mchawi amekuunganisha na madhabahu zake, amesha kuconnect kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema kwamba ikimbieni zinaa. Ile Wakorintho 6:18, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda juu ya mwili wake mwenyewe. Hii ni dhambi iliyo tofauti na zingine zote. Yaani unaipanda hii dhambi kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Umeshaunajisi mwili, umeshalinajisi hekalu la Roho Mtakatifu, umeshapoteza ushirika na Mungu, umeshapoteza kila kitu cha kimungu. Na sio rahisi kurudisha, sio rahisi. Maana mwili wa mtu huyo unayelala naye, ujue na yeye ni nyumba ya roho, na kwa sababu sio mtu wa Mungu, ina maana amebeba maroho mengine, unashiriki naye. Wengine wamebeba mauti, beba mikosi, laana mbalimbali, wachawi, waganga, na wengine ni uwakala wao ambao wanaofanya kwa njia hiyo. Alafu mimi nikwambie, wengine sio binadamu, wengine sio watu. Unakuta mwanaume huyu ni mzuri, wenyewe mnasema handsome. Sio mtu huyo, ni jini hilo. Kazi yake ni kutafuta watu wa Mungu, analala nao, maliza kazi. Alafu tunakuona unaimba hapa, kumbe ni kopo tu, kopo tu. Alafu sio hilo tu, tayari unaimba wakati una maroho machafu, unatuimbia sisi na maroho machafu, unalinajisi hekalu la Mungu. Hatuwezi kuruhusu vitu hivi. Nasema hatuwezi kuruhusu. Ndio maana tukipata ushahidi kwamba mtu huyu ni mwasherati, ni mzinzi, yaani wewe shetani anakutumia uje uliharibu kanisa la Mungu, wewe tunakwambia nenda kwa huyo shetani kamtumikie huko nje. Hatuwezi kukubali mtu anaye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tunakemea kwa jina la Yesu, shetani toka, kwa jina la Yesu shetani toka. Huyu mwenzetu kumbe anaenda huko anayapakua, alafu anakuja nayo. Tunachokemea ni nini na huyu anatuletea nini? Hatutacheka na wewe. Nasema kanisa haliwezi kucheka na watu wa namna hiyo katika jina la Yesu. Na ukiona Mungu ametupa kujifunza neno hili, ni kwa sababu tabia hizo zipo. Narudia tena, Roho Mtakatifu huwa haleti neno pasipokuwa na sababu. Ikiwa ameruhusu neno hili likaja humu ndani, Bwana yeye anaona hata mambo ya sirini, anaona kote kote, anaona gizani, anaona mchana, anaona wakati wote, usiku, yeye anaona. Hili neno linakuja kama warning. Hili neno linakuja kama onyo na tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Na kama muamini, subirini. Ninaongea kitu cha kweli. Mtu wa namna hiyo yuko humu ndani. Kama neno hili, kama ujumbe huu ataudharau, Matokeo yake tutayaona humu ndani. Hili neno halijaja bure. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hili neno halijaja bure. Mtu mmoja wa namna hiyo ana uwezo wa kulinajisi hekalu la Mungu na kituo kikaonekana hakifai kwa sababu ya mtu mmoja. Nazungumza na wewe, wewe mtu wa namna hii, nazungumza na wewe leo hii, leo nasema leo, sio kesho. Leo hii tafuta kumrudia Mungu wako katika jina la Yesu. Kinyume cha hapo, hili neno limeletwa namna hii, kuna jambo linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Mungu hajui kwamba sisi tunatafuta katika eneo hilo, lakini anatuletea neno lake, anatuletea msaada wake ili tupate kuepukana na hayo na adui asitushinde katika jina la Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Biblia haijasema roho yako. Biblia inasema nini? Mwili wako. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Kila mmoja wenu ajue jinsi ya kuuweza mwili wake, maana ni tamaa za mwili, si katika hali mbaya ya tamaa kama mataifa wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni pointi ya pili ambayo inatumika sana na ina nguvu sana katika kunajisi miili ya watakatifu wa Mungu iliyo hekalu la Mungu, na kuwafanya watu wa kupoteza ushirika, kupoteza kabisa uhusiano wao uliokuwa mzuri na Mungu, na hivyo kuharibu hatima. Yaani kile ambacho Mungu alikukusudia wewe kwenye maisha yako unakipoteza. Mungu alikusudia ufike mahali fulani, uwe mtu fulani, you lose it, napotea. Hutafika huko tena, hutakuwa tena yule ambaye Mungu alikusudia, unaishia njiani. Ndio maana Yusufu, kwa sababu alikuwa anajua Yusufu kupitia ile ndoto aliyoota, akajua kwamba Mungu alimkusudia awe mtu mkubwa sana, maana aliona ile ndoto kwamba ndugu zake na wazazi wake watamuinamia, atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Hakujua ni wapi au ni lini, kwa namna gani, lakini alichofanya Yusufu ni kulinda uhusiano wake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akalinda ule uhusiano wake na Mungu, maana akajua ikiwa uhusiano wangu na Mungu utabaki kuwa mzuri, jambo hili lazima litatimia maishani mwangu katika jina la Yesu. Na shetani kwa sababu alikuwa anajua kwamba Yusufu anakwenda mahali fulani, Yusufu anakwenda kuwa mtu fulani, Yusufu amekusudia kuinuliwa, Yusufu anaenda kuwa mtu mkuu. Shetani akawa anamletea vitu, akawa anamletea, na mwisho tunaweza kuona jinsi ambavyo alimletea mke wa Potifa, akamletea mke wa Potifa alale naye. Yule mwanamke alikuwa ni mataifa asiyemjua Mungu. Yule mwanamke alikuwa na maroho machafu. Yule mwanamke alikuwa hajaokoka. Kama Yusufu angalianguka katika uasherati pale, maroho yaliyokuwa kwa mke wa Potifa yangeingia kwa Yusufu, na huenda ndoto za Yusufu zingeishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu akasema hapana, nitendeje ubaya huu nikamkose Mungu wangu? No. Akalazimishwa. Yusufu akakimbia, akanyang'anywa nguo, akasema pote yako mbali, wewe baki na nguo, lakini mimi ninatunza utakatifu wangu, ninatunza hatima yangu, ninatunza kila ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Haya, Yusufu yule mwanamke akatengeneza kesi ya uongo. Unaona baba, Yusufu alikuja hapa akataka kunibaka, tukagombana, mimi nikakataa, amekimbia, ameiacha hii nguo yake hapa. Mashtaka ya uongo kwa aibu, hasira za shetani hizo, kwamba nimemkosa huyo kijana. Akamtengenezea kesi ya uzushi. Yusufu alifungwa, alikaa gerezani miaka 12 kwa sababu za uongo. Lakini kwa sababu kulikuwa na hatima ya Mungu kwa ajili ya Yusufu, kule kule gerezani Mungu alimpelekea muujiza wake. Kule kule gerezani Mungu alipeleka muujiza kwa Yusufu. Maana alikuwa ni mtu ambaye ametunza ushirika wake na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu haijalishi mahali popote ulipo, hata kama amekuweka shimoni, lakini huko shimoni ukiwa na ushirika wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakufuata shimoni huko huko, atakuchomoa huko huko shimoni, haijalishi, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, ili Mungu atende, haijalishi uko wapi, hata kama uko kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi una ushirika mzuri na Mungu, ili mradi una uhusiano mzuri na Mungu, hata kama wamekufungia chooni. Ngoja mimi nikwambie, Yohana alienda kutupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Oh, kule kule walikomtupa ili Yohana apate kufa, akiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, Bwana alimtokea huko huko kwenye kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliomtupa kule wakijua kwamba Yohana sasa amekufa, wakashangaa Yohana ameingia mjini. Yohana ametokea mjini. Yohana ameleta neno la Bwana. Yohana ametokea na ufunuo aliopata kwenye kisiwa cha Patmo katika jina la Yesu. Wakashangaa, huyu si yule ambaye tulimwacha kule afe, amekujaje? Huwezi kumfungia mtu ambaye ana ushirika mzuri na Roho Mtakatifu na anatembea katika mapenzi ya Mungu na anaiangalia hatima yake na kuitunza katika jina la Yesu. Neno la Bwana lazima litatimia vile vile kama ilivyokuwa kwa Yusufu, haijalishi kwamba alikuwa magereza, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema unajua sasa mimi nafikiri huyu mwanaume aliyekuja, nafikiri huyu mwanamke aliyekuja, huyu ndio amebeba hatima yangu. Unaona huyu ni tajiri, ana pesa. Wewe ndio unaenda kujiuza, unaenda kupoteza kila kitu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana alisaidie kanisa lake. Hapo tunaweza kuona njia nyingine ambayo tunaweza tukalinajisi hekalu la Mungu kwa njia hiyo ya uasherati na uzinzi. Lakini njia ya tatu, namna nyingine ya tatu inawahusu sana wanawake. Hii ni ile njia ambayo watu wanaitumia kubadilisha miili yao na kujitofautisha na vile Mungu aliwaumba kwa kufanya mambo mbalimbali kwenye miili yao. Wengine leo tunasikia wanabadilisha mpaka jinsia. Mtu aliumbwa mwanamke, anaenda kujibadilisha anakuwa mwanaume. Huyu aliumbwa mwanaume, anaenda kwa madaktari wanabadilisha, wanafanya operation, anakuwa ni mwanamke. Kujibadilisha kwa namna yoyote ile ni kuweka unajisi, kunajisi hekalu la Mungu. Mungu aliyekuumba hivyo ulivyo, Mungu aliyeridhika hivyo ulivyo, na alitaka uwe hivyo ulivyo, alitaka niwe hivi nilivyo katika jina la Yesu. Sio kwamba Mungu alikosea, sio kwamba Mungu hakujua kwamba utakuwa hivyo, sio kwamba Mungu hakujua kwamba utakuwa mfupi. Oh, Mungu ni designer. Amen. Yaani Mungu ana design za namna mbalimbali. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu alivyokudesign katika jina la Yesu. Furahia, kubali, mtukuze Mungu kwa jinsi alivyokuumba, maana anaweza kukutumia hivyo ulivyo bila kuongeza chochote, na akaushangaza ulimwengu huu kupitia wewe katika jina la Yesu. Aliyekwambia kwamba Mungu anatumia watu wazuri wa sura ni nani? Aliyekwambia kwamba Mungu anatumia watu warefu sana ni nani? Aliyekwambia kwamba kuna watu wa namna fulani ambao hao ndio wanafanikiwa sana duniani ni nani? Kuongeza au kupunguza, ujue hiyo ni roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo Kuna roho ambazo zinawateka sana wanawake. Wanawake, miili ile ambayo Mungu aliwaumba nayo, yani hamuitaki kabisa. Yaani kama leo Mungu angejitokeza hapo akasema, wanawake njooni mseme lolote, Mungu angechoka kusikiliza kesi za wanawake ambao ungekuwa namlalamikia. Oh, mbona mimi hukunipa hichi Mungu? Mbona mimi mweusi? Mbona mimi Bwana hukunipa figa nzuri? Mbona mimi hukunipa hichi na hichi? Ingekuwa ni shida. Sasa hicho ndicho ambacho leo kinawahangaisha wamama. Mara si nywele sio wamefanyaje, mara si wamepaka sio nini, wamejichubua sio nini. Ndugu yangu, unalinajisi hekalu la Mungu. Unalinajisi hekalu la Mungu. Unapoteza ushirika wako na Roho Mtakatifu. Unajitenga na Mungu. Usiongeze chochote. Acha sio kujibadilisha rangi, sio unajichubua, sio usifanye hivyo. Ngoja mimi nikwambie, na huu ndio ukweli. Wanawake wanafanya hivyo kutafuta kuwapendeza wapenzi wao, sio Mungu. Kweli si kweli? Mimi niwaulize tu, mnapokuwa mnajipaka paka, sio mnataka Mungu awapende au watu wawapende? Biblia inasema hivyo. Mimi nikufungulia maandiko. Angalia Yeremia. Yeremia sura ya 4 mstari 30. Yeremia sura ya 4 na mstari ule wa 30. Yeremia 4:30. Na wewe utakapotekwa, vizuri. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure. Sikiza neno la Mungu. Unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, sio Mungu. Sio Mungu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Mapepo mengine. Kwa hiyo ujapo jivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Kumbe watu wanatafuta uzuri. Shida ni kutafuta nini ili uwe nini mzuri kwa nani? Kuuliza, kwa Mungu au kwa wanadamu? Tuko hapa wahusika. Uzuri huu ili Mungu atuone sisi wazuri au wanadamu? Wanadamu. Sasa ni nani unayempendeza katika maisha yako ya wokovu? Paulo mtume akasema, kama ningalikuwa sasa na washawishi wanadamu nisingeokoka. Kama unatafuta kuwapendeza wanadamu, kuwashawishi wanadamu, acha wokovu, nenda kafanya hiyo makorokoro. Mungu hataki makorokoro katika jina la Yesu. Umekuja kwa Yesu, wewe umenunuliwa, si mali yako mwenyewe. Msikilize mwenye mali anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ninyi mnamkatalia Yesu kwamba hajawanunua, mnafanya mambo yenu, Mungu anakuacha. Unaachwa, fanya mambo yako, lakini utaliitia jina la Bwana asubuhi mpaka jioni, utakuwa kama mmoja wapo wale manabii wa Baali, hutaona kitu. Mungu amekuacha. Mungu anatembea na kukaa katika hekalu lake lililo takatifu katika jina la Yesu, sio vinginevyo. Kwa hiyo hili linasababisha pia, ndio maana leo unaweza kuona wengi walio wanawake mapepo. Kwa nini mapepo ni mengi kwa wanawake? Ninyi ndio ambao jambo hili linawatesa sana kuliko wanaume. Sio kwamba wanaume wajibadilishi, siku hizi wanaume wanajibadilisha. Wako wanaume siku hizi wanajichubua, wako wanaume siku hizi wanavaa heleni, wako wanaume siku hizi wanasuka. Yaani ni shida, lakini huko kote nakwambia hakuna nafuu. Ni Hekalu ambalo limenajisiwa, limepoteza ushirika, limepoteza uhusiano na Mungu, Mungu hawezi kuonekana hapo. Sasa ikiwa leo ndani ya kusanyiko kama hili wamejaa watu namna hii, tutamwona Mungu hapa? Mungu atakaa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Hebu tuanzie tu mstari wa kwanza mpaka wa 5 ili ieleweke vizuri. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, ni neno kwa ajili ya wanawake, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mstari wa 3 tunaendelea sasa. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anaelekeza jinsi ya kuyapamba mahekalu ambayo ni mwili wako. Hekalu la Mungu huwezi kupamba kwa namna yoyote hapo. Ndio maana huwezi kukuta humu ndani tumeweka picha sijui ya mwenyekiti wa chama, tumeweka sijui picha hapa ya sijui ya rais wa Jamhuri ya Muungano, si wa nchi gani. Hakuna hapa. Sababu yako maelekezo kwamba hekalu la Mungu kunapaswa kuwa na vitu gani. Amen. Wewe kama ni hekalu la Mungu, pia Mungu anatoa maelekezo kwamba usiweke vitu ambaye yeye aliyekununua anayekumiliki hajaviruhusu. Lakini leo watu wanashindana na shauri la Bwana. Mwenye hekalu, mwenye kununua kwa thamani ya damu yake huko msalabani, anatoa maelekezo, lakini kuna watu ambao bado mnashindana na shauri la Bwana. Mimi nakwambia hivi, wewe endelea kufanya hivi. Tena wengine hapa mnajifunza, sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza, lakini bado mnashindana na hili neno. Endelea. Endelea. Si atakuja kulichukua kanisa lake. Mwenye hekalu si atakuja kulinyakua kanisa? Au hujui? Narudia tena. Mwenye hekalu, mwenye kanisa anakuja kulichukua kanisa lake. Amen. Yeye anajua kanisa lake lililo takatifu ni lipi. Hekalu lake lililo takatifu ni lipi? Hekalu lililo na unajisi ni lipi? Hekalu ambalo ni chafu ni lipi? Anakuja kulichukua kanisa lililo safi, lisilokuwa na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwangalifu. Umeokoka, tafuta kumpendeza Mungu wako. Usitafute kuwapendeza wanadamu ambao hawana mbingu, hawatakusaidia kwa lolote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, neno kama hili ni vigumu kulisikia mahali pengine, kwa sababu hata wahubiri pia wako wahubiri ambao unaweza kuhubiri ukitafuta kuwapendeza wanadamu, lakini kuna mahubiri ambayo ni ya kumpendeza Mungu aliyekutuma, na ikiwa wanadamu watapendezwa nayo vema, ikiwa wanadamu hawatapendezwa nao shauri yao, lakini unasimama katika wajibu wa yule ambaye amekutuma, na huyo ndiye wa kumpendeza, hata kama wanadamu wa leo hawatasikia, hata kama wanadamu wa leo hawaelewi. Unajua Yesu kuna wakati aliwashangaa wale watu ambao walikuwa wanawahubiria, akasema nikifananisha na nini kizazi hichi? Maana wamekuwa kama watoto, ukipiga ngoma hawachezi, ukiombeleza hawalii. Yaani ni watu wa ajabu, hawaelewi, hawasikii. Nikifananisha na nini kizazi hiki? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu, haijalishi. Unajua, ndio maana siku zote tunaambiwa kwamba Watu watakaoingia mbinguni ni wachache sana sana. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja, mama mmoja anashuhudia, akawa anaonyeshwa katika kanisa moja kubwa sana lina watu wengi, ukawa umekuja wakati wa unyakuo wa Bwana, kufumba na kufumbua namna hii, watatu tu ndio walinyakuliwa. Ni kanisa moja kubwa sana lina watu wengi, naangalia mpaka kule. Bwana ameshuka, walioondoka watatu, wengine wote wanang'ang'aa macho. Kwa nini? Waliishi kwa kutafuta kuwapendeza wanadamu na hawakulishika neno lake Bwana. Oh, lishike neno la Mungu, lishike neno la Bwana. Mambo mengine haya ndugu yangu yanapita. Mbingu na nchi zitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Bwana hayatapita kamwe. Neno hili unalolisikia leo litasimama siku ya mwisho kama ushuhuda kwamba ulilisikia lakini ulilipuuza. Bwana akupe neema usilipuuze neno hili katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna zozote zile za kuweka vitu vya bandia bandia bandia, ili uwe mzuri unaweka kope za bandia, uonekane mzuri unaweka. Siku hizi kuna makucha bandia kama mashetani marefu hivi, kuta mtu makucha marefu, yani ushetani kabisa, na mtu anakubali ushetani huu. Ameweka kope huko, ukimwangalia hivi unasema huyu ni mwanadamu, huyu ni nani? Unaweka vitu vya bandia vikusaidie nini? Nywele za bandia, eti nywele za mzungu, naye amevaa nywele mzungu. Wewe shida yako nini? Unataka nini? Wewe unatafuta ugonjwa, wewe ukalazwe. Maana umepewa afya unaona haitoshi, umepewa uzima hautoshi, unatafuta vitu vya bandia. Yaani mimi ningekuwa Mungu ndio maana Mungu sio mwanadamu. Hawa watu hawa, yaani walikuwa kuwapachika vitu fulani hivi hapo kuwashughulisha. Hawana kazi ya kufanya. Siku hizi kuna mpaka lips za bandia. Mmeshaziona? Lips. Yaani ile midomo aliyopewa na Mungu haitoshi. Hatari kwa kweli. Rangi, si vitu gani? Acha makorokoro yote. Wewe kaa kama vile Mungu alivyokuumba. Wewe ni hekalu takatifu la Bwana. Roho wa Bwana aweke kituo kwako. Uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Mungu atembee na wewe usiku na mchana, uingiapo utokapo. Kuna watu wengine Mungu wanaambatana naye siku ya Jumapili kama leo. Kama leo ndio wamekongoroa kongoroa, wameviacha hivyo vitu kama leo. Anasema nakwenda kanisani. Akitoka hapa yuko nje ya kanisa anafanya vitu vya ajabu. Haitakusaidia, maana Mungu anaichunguza mioyo yetu. Amen. Acha kuvaa vitu hivyo, acha kuvaa mawigi, achana nayo kabisa. Hayakuongezei, lakini yanakupunguzia sana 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 kwa Mungu wako. Mavazi unayovaa, nguo hizi, angalia sana Biblia, kuna nguo inaziita ni nguo za makahaba, ni nguo za watu wanaojiuza, na wewe unafuatia tu, hii ni fashion, hii ni fashion. Hizo ni nguo za biashara. Wewe unavaa, unafanya biashara. Unavaa nguo fupi, mapaja yote yako nje. Unavaa nguo si za kuonyesha matiti yote yako nje. Si una mambo ya ajabu kabisa. Mtu anavaa nguo lakini nguo yenyewe mpaka utumbo ndani unaonekana. Hiyo nguo ya nini? Inakusaidia nini, mtu wa Mungu? Mapepo hayatakuacha salama. I am telling you. Ndio maana ukifika mahali ukiomba tu kwa jina la Yesu, pepo toka, utaona kwanza wanawake watakavyohangaishwa hapo, kwa sababu ninyi ndio ambao mnakaribisha makorokoro haya. Hamuwezi kubaki salama, hutafika kwenye hatima yako, na mwisho wa siku mbingu utaisikia.
Hutaingia. Mimi nazungumza leo kweli kwamba utanipenda, Mungu akubariki. Ukinichukia sina neno na wewe, mimi nakupenda. Mimi ninawapenda wote. Ninalipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Unajua Paulo mtume akasemaje? Akasema nimeusulubisha mwili wangu pamoja na mawazo yake na tamaa zake mbaya. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ile ya 5 mstari 24. Kwanza tuangalie sura ya pili kwanza mstari wa 20 tunapomalizia. Wagalatia sura ya pili mstari wa 20. Wagalatia sura ya pili mstari ule wa 20. Usulubishe mwili wako. Kama bado mwili wako unarukaruka, mwambie Bwana, siku ya leo nataka mwili wangu usulubishwe kabisa pale msalabani, wala usiwaze mambo ya dunia. Wagalatia 2 mstari ule wa 20. Mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amesulubishwa, yani mwili wake umeshakongoroshwa vitu vyote vya dunia hii. Mwili huo sasa upo kwa ajili ya Kristo tu na sio vinginevyo. Tuangalie sasa sura ya 5 Galatia mstari 24 mpaka 25. Sura ya 5 Galatia mstari 24 mpaka 25. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Narudia tena. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Mstari 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Kwa hiyo mambo haya ndiyo ambayo yanawatesa watu sana. Labda mavazi ya kikahaba ambayo Mungu anayataja, Mithali sura ya 7, Mithali sura 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mithali sura 7 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Haya mavazi yanavaliwa wakati wa magharibi, yani jioni, giza linaingia ingia, usiku wa manane, gizani, mavazi ya gizani. Mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba, mavazi yanayoonyesha mwili, wakati maandiko yanasema kwamba sisi tujisitiri, tuisitiri miili yetu kwa nguo. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tuvae mavazi ya kujisitiri. Biblia inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya nini? Ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusiwe sisi mahekalu yenye unajisi na kusababisha Mungu akatutenga, Mungu akawa mbali nasi, tukapoteza ushirika wa Roho Mtakatifu. Namna hiyo ni hasara kubwa sana. Utabaki hapa unaimba mapambio, unaimba kwaya, ndio yale ambayo Yesu siku ya mwisho atasema kwamba si wote wasemao Bwana, Bwana, Bwana watakao urithi ufalme. Na watu wengi watashangaa, maana walikuwa wanasema Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana Yesu, Bwana na Mwokozi. Watashangaa, kwa nini mimi nimeachwa? Anasema bali ni wale wanaofanya Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe alizungumza hivyo katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, kitu kama hicho. Ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Baba yake. Maana anaona leo jinsi ambavyo watu wengi wanafanya vituko vituko. Mstari ule wa Mathayo 7:21 mpaka 22. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, sio wachache. Anasema wangapi? Wangapi? Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kulinajisi hekalu, unajisi mwili kwa vitu ambavyo Mungu hakuviruhusu, huko ni kutenda maovu. Bwana alisaidia kanisa. Bwana atusaidie watu wake. Umejifunza nini katika somo la leo? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Mwombe Mungu. Paulo mtume akasema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ukisulubisha mwili wako, Mungu, ukimwomba Mungu ausulubishe mwili wako, maana ni kwamba mambo ya tamaa hayana nafasi kwako, itakuwa imekufa. Tamaa ya mwili, tamaa hizi, vitu hivyo, mawazo mabaya. Tunaweza tukakaa tukaona mawazo mabaya. Kuna dhambi ya mawazo mabaya, na tamaa inaanzia kwenye mawazo. Mambo haya yanaanzia kwenye mawazo, alafu yanakuja kwenye vitendo. Lakini ukiombea Bwana Yesu nisaidie, naomba usulubishe huu mwili kabisa, wala mawazo mabaya wala tamaa mbaya wala chochote kama hayo, kwa sababu wewe umesema umeninunua kwa thamani. Mimi si mali yangu mwenyewe, wala siruhusiwi kufanya mambo yangu mwenyewe. Mwili huu ni wa kwako, viungo nilivyo navyo ni vya kwako Kristo, kama ninavyo maandiko. Bwana nisaidie. Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia. Ngoja mimi nikwambie, ikiwa ni hekalu la Mungu, maana yake ni kwamba kuna madhabahu ndani ya moyo wako. Iko madhabahu iliyo ndani. Hekalu haliwezi kuwa hekalu kama lina madhabahu. Na kwa sababu hiyo, njoo mbele za Bwana. Omba, omba, ikibidi njoo katika madhabahu, ili madhabahu ya kwako uweze kuiunganisha na madhabahu ya Mungu, na umwambie Mungu kwamba hutaki wala upendi wala ufurahii kulinajisi hekalo lake ambalo ni mwili wako. Na kama kuna unajisi wowote ule, mwambie Mungu akusamehe. Ulikuwa umejiungamanisha katika yale mambo ambayo tumejifunza yanayosababisha Roho Mtakatifu kuondoka na kuliacha hekalu. Mwambie Mungu akusamehe. Na tena mwombe Mungu ausulubishe mwili wako na mawazo mabaya na tamaa mbaya, kama Paulo mtume alivyokuwa, akawa ni mtu ambaye hana mawazo mabaya wala na tamaa mbaya. Akasema, mimi uhai nilio nao sasa ni kwa ajili ya Kristo. Wewe uhai ulio nao baada ya kuwa umeokoka, uhai huo ni wa nani? Bado uhai wako umeuweka mbele za wanadamu, uko kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu si wema. Wanadamu ndio hao ambao tumejifunza nyumba za roho, ndani yao kuna makorokoro, ndani ya nyumba zao kuna mapepo, kuna mauti, kuna giza. Uhusiano huo ulio nao na wanadamu watakuingizia giza. Ikimbieni zinaa.
Ikimbie zinaa. Zinaa, wengine wamekufa kabla ya wakati wao kwa sababu walijiungamanisha na watu ambao wana roho za mauti, walijiungamanisha na watu wabaya. Wengine wengi wameharibu hatima zao. Watu waliokuwa wanampenda Mungu, upendo wote wa Mungu uliharibika kwa sababu walijiungamanisha na maroho machafu, wokovu wao ukapotea. Pendwa, itakusaidia nini? Itakusaidia nini?